Mwezi wa kwanza ni mwezi wa mwaka mpya, and of course tumeanza na fashion mpya, tumeona style za nywele mpya, tumeona vitu vingi sana kutoka kwa mastaa. Kiufupi, yani huu mwezi wa kwanza hawajataka kuuchukulia kawaida kabisa, na leo nakuletea hii list ya mastaa ambao wamependeza zaidi kwenye mwezi huu hapa wa kwanza ambao unaendelea, si ndio? So tumeona fashion mpya, style mpya, yani wameamua kudrip kinoma noma. Moja kati ya mastaa hao ambao wamependeza sana kwenye huu mwezi ni Jokate Mwegelo. Unajua washikaji zangu hapa wanaweza wakashangazwa ni kivipi Jokate anaweza akapendeza na akaingia kwenye masuala fashion, cause sasa hivi anazingatia sana masuala ya kijamii. So nataka tu nikuaminishe kwamba huu mwaka bwana Jokate kauanza vizuri sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku 4 zilizopita aliposti moment ambayo ilikuwa inamuonesha akisherehekea birthday ya mtoto wake. So kitu ambacho kimenifanya nimchukue na kumweka kwenye hii list ni namna ambavyo alipendeza kwenye hiyo event ya mtoto wake. Nazungumzia gauni ambalo alilivaa. Man, gauni fulani hivi amazing kabisa. Kwa watu ambao wanaelewa rangi watanirekebisha. Hii kwa ninavyoona mimi ni rangi ya maziwa na pink, ni kitu kama hiko. Na huku baadaye alikuja kuvaa gauni la pink na moment za mbele ambazo zinaendelea alikuwa amevaa nguo tofauti tofauti, lakini kiufupi alipendeza kinoma noma na muonekano wake mimi bwana ulinivutia kiufupi. Yani hakutaka mambo mengi kama watu wengi ambao wanavaga kwenye birthday, hasa hawa mastaa. Yeye hakutaka mambo mengi, alitupia gauni lake kawaida kabisa na alipendeza kutokana na urefu wake na mwili wake, basi alionekana vizuri na aliamua kumechisha na mtoto wake. Lakini pia ukiachana na hii picha ambayo iko hapa bwana, hii makeup ambayo ilikuwa hapa na ili wigi man, sasa sijajua ni wigi au ni nywele zake, watu wa fashion watanifahamisha vizuri, lakini kuna namna alikuwa jamani, yani kuna namna alipendeza Jokate Mwegelo, kuna namna alionekana vizuri kabisa na hiyo makeup yake, na mpaka leo bado tunajiuliza kidoti cha Jokate kipo kushoto au kulia? Hilo ni swali la wananzengo, si ndio? So Jokate Mwegelo ndo ambaye ametufungulia listi yetu siku leo na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Esma Platnumz, naye ameingia kwenye listi yetu. And of course kwa upande wa Esma bwana, kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi naona ndiyo anazidi kuwa kijana. Labda mapenzi ambayo anayo sasa hivi ndio yanamfanya arudi ujanani. Kwa ambao hawamfahamu Esma Platnumz, huyu ni dada yake Diamond Platnumz. And of course moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nimuingize kwenye hii listi siku ya leo, listi ya mastaa ambao wamependeza kinoma noma kwenye huu mwezi wa kwanza, ni namna ambavyo alivaa. Yani alivaa kama gauni fulani hivi ambayo limeachia mikono kwa pembeni na hiyo cape ambayo unaiona hapo juu. Yani ndio kitu ambacho mimi kimenivutia na kimenifanya nimuweke Esma Platnumz kwenye hii list, cause kuna namna amezingatia muonekano. Yani hili gauni ambayo amelivaa lina rangi kama ya zambarau, then hii cape ambayo amekuja kuivaa juu ina rangi fulani hivi ya blue ambayo kama blue fulani hivi ambayo imekorea sana hivi. So kwa huo muonekano ndo ambao umenivutia zaidi na umenipendeza, ndo ambao umenifanya nimuingize Esma Platnumz kwenye hii list siku ya leo. And of course ukimwangalia Esma Platnumz sasa hivi anazingatia sana swala zima la muonekano, yani swala zima la kupendeza. So mshikaji wetu Esma Platnumz ameingia kwenye listi, na tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Zailisa pia ameingia kwenye listi yetu. Bwana Zailisa ni sijui niseme ni mke mtarajiwa ya Haji Manara, naweza nikasema hivyo, yani ni mke mtarajiwa wa Haji Manara, na hiyo tarehe 18 save the date ndo ambayo tunaisubiria kutoka kwa Haji Manara na Zailisa. Sasa Zailisa bwana, since amekuwa kwenye mahusiano na Haji Manara amekuwa classic sana sasa hivi, yani amekuwa ni mtu fulani hivi wa tofauti. Ni tofauti na alivyokuwa na kaka yetu Dulla Makabila. Sasa hivi amekuwa expensive kinoma noma. Wewe unafahamu namna ambavyo El Bugatti anagharamia. So kwa upande wa Zailisa bwana, muonekano wake ambao umenifanya nimuingize kwenye hii list ni hii picha ya kwanza ambayo alikuwa na Nandy, alivaa mtoko fulani hivi wa Kinyamwezi. Hapo chini alivaa raba fulani hivi ambayo imetulia, boyfriend jeans na kama crop top fulani hivi ambayo haijaonesha tumbo. Lakini pia kuna hii picha ambayo alivalia suti fulani hivi ya kijani, na hizi suti bwana wanavaga masekretari wa maraisi, yani suti fulani hivi expensive. Lakini kwa upande wa Rushaina, Zailisa of course, sorry kwa kumtaja Rushaina, kwa upande wa Zailisa of course amevaa hii na imempendeza kinoma noma, na muonekano wake kwa sababu yeye ni mrefu na hii suti na alivaa high heels lazima angependeza, yani no doubt, kutokana na huo urefu, si ndio? Na mtu ambaye anampaka makeup sasa hivi Zailisa bwana anampatia kinoma noma. So Zailisa ameingia kwenye listi yetu na tumemtazama. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama pia Hamisa Mobetto Peace in Town ameingia kwenye listi yetu, na kwa upande wa Hamisa Mobetto tunafahamu unyama wake kwenye suala zima la kupendeza na kuzingatia fashion. So sasa hivi bwana, mi huu mtoko I don't know naweza nikauita mtoko wa aina gani. Hii picha alipiga Januari 3, na naweza nikasema tu kwa watu ambao hawana shape, staili hii ya nguo mimi siwashauri kuivaa cause ni staili fulani hivi ya watu ambao wana shape, si ndio? Kwa upande wa Hamisa Mobetto tunafahamu shape yake namna ambavyo ipo, japokuwa imepungua sasa hivi, lakini alipendeza yani kifupi, kuanzia wigi ambayo alivaa, nguo namna ambavyo imedesigniwa, picha ilikuwa kali, location kali, na hivi viatu high heels ambazo alizivaa ziliendana na nguo yake hii hapa. Ilikuwa inataka kufanana kama jumpsuit fulani hivi, lakini hii sio jumpsuit, na sijai kumuona Hamisa Mobetto akivaa jumpsuit. So kama hii ni jumpsuit, inawezekana hii ikawa ni mara ya kwanza mimi kumuona Hamisa Mobetto amevaa jumpsuit, lakini alipendeza na alionekana vizuri sana. Kwa huu mtoko bwana, ni mastaa wachache sana unaweza ukaona wanavaa mtoko kama huu hapa Bongo. So acha tumwache Hamisa Mobetto aendelee kuwa kivutio cha taifa letu, si ndio? Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama The African Princess, namzungumzia Nandy ambaye ameingia kwenye hii listi tena. Na kwa upande wake ameamua kuja tofauti kidogo. Tumezoea kumuona Nandy kwenye mitoko fulani hivi ya magauni au visketi vifupi vifupi, lakini sasa hivi alikuja na mtoko fulani hivi amazing kabisa, na hii ndio siku ambayo alienda kuchukua milioni 50 kwa El Bugatti. Nazungumzia siku ambayo amezawadiwa hiyo pesa. Na kwa upande wake unaweza ukaangalia hapo namna ambavyo amevaa na muonekano wake ulivyokuwa, yani ameonekana kama amerudi utotoni, yani amerudi utotoni kabisa. Mwili wake kwanza umeonekana mdogo, na hii nguo ambayo amevaa juu, hii blouse, ni kama inataka kufanana na muundo fulani hivi kama crop top, lakini sio crop top. Na hii fashion ya chini namna ambavyo imewekwa ndio ambayo imenifanya nimuingize kwenye hii list. Yani kwanza alizingatia fashion, and pili alizingatia yani kumatch, alimechisha hivyo hizo nguo, lakini pia alipendeza kinoma noma kwa huo mtoko wake The African Princess Nandy. Tukaenda mpaka nafasi inayofuata, lakini pia hapa tunaenda kumtazama Marioo Totobadi, ndo amenifanya nimuingize kwenye hii listi. Hii picha ambayo ilikuwa hapa ni picha fulani hivi amazing na ni picha fulani hivi classic kabisa, kuanzia juu mpaka chini, pozi, muonekano, yani alitisha kinoma noma. Hii kwa Marioo imekaa kistar zaidi, lakini ukiachana na hiyo picha, na kuna hii picha hapa ambayo pia imenifanya mshikaji wetu Marioo aingie kwenye listi yetu siku ya leo. Yani muonekano wake umekuwa tofauti, kuna namna amependeza kitofauti sana. Unaweza ukaona namna ambavyo alitokelezea mshikaji wetu Totobadi Marioo, si ndio? So ameingia kwenye listi yetu na tumemtazama, amekuwa tofauti sana kwa hii style Marioo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Gigy Money. Gigi Mahela ndo ambaye atufungia listi yetu. Alikuwa tu nyumbani na mtoto wake Maira, na nimependa namna ambavyo amesuka dela fulani hivi, muonekano wa kinyumbani, yani ameonekana tofauti kabisa Gigy Money, na amesema kwa huu mwaka ameamua kuanza na Mungu na kuwekeza kwa mtoto wake Maira Mane. Ukimwangalia muonekano wake unaona kabisa ni mtu mwenye furaha, na akiwa nyumbani bwana anakuwaga mrembo, na hapa ni bila makeup, lakini ikaonekana vizuri sana. Yani Gigy Money anajikubali kiufupi. Ndo ambaye anatufungia listi yetu siku ya leo. Unaweza ukaniandikia pia ni saa gani ambaye unamkubali na amependeza zaidi kwenye huu mwezi wa kwanza, mwezi ambao tunaendelea nao. Let me know on comment section uweze kuniandikia. Hii ni The Third TV, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.